Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 kuathiri upatikanaji na gharama za ARVs, utafiti wa UNAIDS umeeleza. Mkimbizi mwenye umri wa miaka 75 kutoka DRC anatumia kipawa chake cha uhubiri kuelimisha watu kuhusu COVID-19 kambini Kakuma, Kenya. Na leo mashinani tutakwenda nchini Malawi. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Juni 22 mwaka 2020. Utafiti mpya uliofanywa na shirika la Umoja Mataifa linalohusika na masuala ya ukimwi UNAIDS umeonyesha uwezekano wa athari za janga la corona au COVID-19 katika nchi za kipato cha chini na cha wastani kote duniani katika upatikanaji wa dawa za kupunguza makali ya ukimwi au ARVs. Lois Wairimu na taarifa zaidi.
Matokeo ya utafiti huo uliotolewa leo na UNAIDS yamebaini kwamba hatua za watu kusalia majumbani na mipaka kufungwa kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa COVID-19 zinaleta changamoto kubwa katika uzalishaji wa dawa hizo na usambazaji wake, na hatimaye kuweza kusababisha kuongezeka kwa gharama na matatizo ya upatikanaji wake, ikiwemo kuisha kwa akiba ya dawa katika miezi miwili ijayo. Akizungumzia changamoto hii, mkurugenzi mtendaji wa UNAIDS Winnie Byanyima amesema ni muhimu sana kwa nchi kuweka mipango haraka hivi sasa ili kuzuia uwezekano wa hatari kuongezeka, hasa bei na upatikanaji wa dawa hizo. Natoa wito kwa nchi zote na wanunuzi wa dawa za VVU kuchukua hatua mwafaka ili kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye yuko katika matibabu hivi sasa anaendelea kupata matibabu hayo kwa ajili ya kuokoa maisha na kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya VVU. Ameongeza kuwa jumla ya watu milioni 24.5 wamekuwa katika dawa za VVU tangu mwisho wa mwezi Juni mwaka wa 2019, hivyo mamilioni ya watu watakuwa hatarini, kwanza kwao binafsi na kwa wengine pia, kwa kuongeza hatari ya maambukizi ya HIV kama hawatoweza kuendelea kupata matibabu. UNAIDS imesema utafiti huo wa hivi karibuni unakadiria kwamba usumbufu wa miezi 6 tu katika utoaji wa dawa za ARVs katika nchi za Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara pekee unaweza kusababisha vifo 500,000 vya ziada vinavyohusiana na ukimwi. Uzalishaji wa ARVs umepata changamoto kubwa, ikiwemo usafiri wa anga na baharini ambao umeingilia kazi ya kusafirisha malighafi na vifaa vingine vya kuzalisha dawa hizo kwenye makampuni ya madawa kutokana na janga la COVID-19 na hivyo kupunguza uzalishaji na usambazaji wa ARVs.
Nchini Kenya, katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma, Juba Alois, mkimbizi mwenye umri wa miaka 75 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, anatumia kipawa chake cha uhubiri kuelimisha watu kuhusu ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19 na jinsi ya kujikinga. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Katika wakimbizi kuna ngambo mbili: wakimbizi wenye kuwa na ujuzi na wakimbizi wasiokuwa na ujuzi wa kubisha.
Kwenye kambi ya Kakuma nchini Kenya tunakutana na Juba Alois, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, katika video ya shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR, akisema kuwa aliposikia kuhusu janga la kidunia kuhusu COVID-19.
Nilipoangalia simu ya mwenzangu nikaona jinsi wazungu wanakufa kule Ulaya juu ya korona, mimi moyo wangu kalia.
Ni kwa mantiki hiyo basi Bwana Alois aliamua kutumia kipaji chake cha uchungaji kuelimisha watu kuhusu jinsi ya kujikinga na COVID-19 kambini. Mkimbizi huyo alianza kutengeneza mabango ya matangazo na kuyaweka kwenye basikeli yake baada ya kuona kwenye simu ya rafiki yake jinsi watu wanafariki dunia huko barani Ulaya. Hivi sasa UNHCR na wadau na wakimbizi wenyewe wanafanya kazi kuhakikisha kuwa taarifa kuhusu gonjwa hilo ni sahihi na zinasambazwa kwa watu wote. Bwana Alois anasema.
Hakuna tena watu kukutania kuomba, na mimi nakuwaka napenda sana kuhubiri ndani ya makanisa. Mimi nitatangaza kila siku kila siku ili watu wajihatarishe na korona.
Na sasa kazi imeanza, mtaa kwa mtaa, ujumbe dhidi ya COVID-19.
Mpenzi mpendwa, nataka niwasaidie. Ninakwambia osha mikono yako. Jua hata hapo kija utaona. Jihatarishe, ni magonjwa inaua.
Na punde tutakuwa mashinani ambapo Uledi Longwe anaeleza jinsi programu ya serikali na Umoja wa Mataifa nchini Malawi imesaidia kuboresha maisha ya familia yake. Usikae mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza vile vile kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Ni wakati wa kukomesha ukatili wa kijinsia unaowakabili wanawake na wanaume na wavulana ni kitovu cha hili kote duniani, kwa mujibu wa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina J. Mohamed. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Kupitia ujumbe binafsi kuhusu jinamizi hilo la ukatili, Bi Mohamed amesema wanaume na wavulana ambao wanafumbia macho ukatili dhidi ya wanawake lazima wakubali kwamba wanashiriki ukatili huo. Ameongeza kuwa wakati huu wa janga la virusi vya korona au COVID-19, Umoja wa Mataifa umeripoti ongezeko kubwa la ukatili majumbani, wakati wanawake wengi wakilazimika kukwama na watu wanaowafanyia ukatili. Hivyo ametoa wito kwa watu wote, hususan kwa wanaume na wavulana, kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na kushikamana na wanawake hawa ambao ni mama zao, dada zao, binti zao na wenzi wao.
Around the world, violence against women and girls, especially rape, is skyrocketing.
Duniani kote ukatili dhidi ya wanawake na wasichana ikiwemo ubakaji unaongezeka.
Many incidents have triggered widespread outrage.
Matukio mengi yamechochea ghadhabu kubwa, lakini bado wengine wanajaribu kucheza mchezo wa zamani wa kutupa lawama kwa wengine, wakilaumu janga la COVID-19, changamoto za kiuchumi na kijamii, hali ya sintofahamu na hata bila haya kuwalaumu waathirika ambao mara nyingi ni wanawake au mbaya zaidi wasichana.
Yet some keep trying to play the oldest game in the book, blame game. Blame the COVID-19 pandemic. Blame social and economic stress. Blame uncertainty. Even outrageously blame the victim. Usually a woman, or worse still, a girl. Blame anything, everything but the perpetrator. Even outrageously blame the victim.
Nami nasema hakuna kingine chochote cha kulaumu isipokuwa watekelezaji.
Usually a woman, or worse still, a girl. Blame anything, everything but the perpetrator.
Katika ombi hilo, Bi Mohamed akaenda mbali zaidi na kusisitiza kwamba
Let's be really clear. Sexual violence, in any form of violence, is simply violence.
Hebu na tuwe wazi, ukatili wa kingono na ukatili wa aina yoyote ile ni ukatili na hakuna sababu juu ya hilo.
There is absolutely no excuse, there is no justification, and there must be zero tolerance.
Hakuna kinachohalalisha na tunapaswa kutovumilia hata kidogo ukatili huo.
In any form of violence is simply violence.
Sisi sote ni lazima tusimame kidete na kuukemea.
There is absolutely no excuse, there is no justification, and there must be zero tolerance.
naibu katibu mkuu huyo ambaye ni mama wa mabinti wane, hata hivyo amesema sauti iliyomsukuma kulipazia sauti swala hili ni ya watoto wake wa kiume. Akawageukia wanaume na wavulana na kuwaambia.
Men and boys, sons, husbands, we must have this conversation.
Wanaume na wavulana, nazungumza nanyi. Hili ni lenu.
Take responsibility, speak up, stand with men and girls.
Timizeni wajibu wenu, pazeni sauti, simameni na wanawake na wasichana.
Try by joining the EU and the UN initiative on Spotlight to fight violence against women everywhere, in our societies, our communities, and at home.
Mjiunge na wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kwa ajili ya amani kila mahali, katika maeneo ya vita na majumbani.
Na sasa ni mashinani ambapo Uledi Longwe, baba huyu wa familia, anaeleza jinsi programu ya Wizara ya Ushirikiano wa Uchumi na Maendeleo nchini Malawi kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF imesaidia kuboresha maisha ya familia yake.
Panalibe ukhondo, koma mmene yayambira pologalamu imeneyi ukhondo ulipo kuti ana kupita nawo kuchipatala ndinasiya, ndimataya nthawi, koma panopa sindikutaya nthawi.
Awali hatukuwa na huduma za kujisafi majumbani mwetu. Nimefaidika sana na programu hii kwa sababu sasa tuna huduma nzuri za kujisafi kiasi kwamba siku hizi siwapeleki tena watoto wangu hospitalini mara kwa mara kama ilivyokuwa hapo awali.
Komanso kudzera mpologalamu imeneyi kuti ana kupita nawo kuchipatala ndinasiya, ndimataya nthawi, koma panopa sindikutaya nthawi.
Nilikuwa napoteza muda mwingi sana nikihangaika na magonjwa, lakini sasa nimetulia.
Komanso kudzera mpologalamu imeneyi ndasamalika, ndaphunzitsidwa panopa ndili ndi toilet, ndili ndi mpondamphika, ndapindula kudzera mpindu imene ndili ndi khola la nkhumba, ndili ndi khola la bata, komanso
Nimenufaika sana na hii programu kwa vile nimeelimishwa na kupatiwa ushauri na saha. Sasa nina choo cha shimo na mahali pa kunawia mikono. Familia yangu ina banda la nguruwe na banda la bata. Pia nina jiko linalotumia kiasi kidogo cha nishati.
ndili ndi stove yophikira.
Shukrani sana Uledi Longwe kutoka Malawi. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, na pia subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda na mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.